Halmashauri Kuu ya Taifa ya CCM imemsamehe na kumrudishia wanachama Bernard Membe baada ya kuandika barua ya kuomba msamaha zaidi ya mara tatu. Membe ambaye amewahi kuwa waziri wa mambo ya nje alifukuzwa wanachama Februari 2020 kwa makosa ya kinidhamu.
Ninayo furaha kuhabarisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi iliyofanyika leo chini ya mwenyekiti wake ndugu Samia Suluhu Hassan, pia pamoja na mambo mengine, kukidhi matakwa ya kikatiba ibara ya 102 kifungu kidogo cha 8 kazi za Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi. Kazi moja wapo kubwa na ya msingi ya Halmashauri Kuu ya Taifa ni kufuatilia mienendo pamoja na taratibu za wanachama wake. Mtakumbuka kwamba ndugu Bernard Camillus Membe alikuwa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, na baadaye baada ya yale yaliyotokea, ndugu Membe alifutiwa ama aliondoshwa katika Chama cha Mapinduzi. Lakini yuko ndugu mwingine anaitwa ndugu Abdallah Maulid Diwani kutokea kule Zanzibar, aliwahi kuwa mwakilishi wa jimbo la Jang'ombe, naye katika kipindi cha mwaka 2018 halikadhalika alifutiwa ama aliondolewa uwanachama wake wa Chama cha Mapinduzi. Ninayo furaha kuujulisha umma kwamba Halmashauri Kuu ya Taifa ya Chama cha Mapinduzi leo tarehe 31 mwezi wa 3 2022 katika kukidhi matakwa ya katiba niliyoyasema kifungu cha 102 kifungu kidogo cha 8 imewasamehe na imewarudishia wanachama wao. Hivyo kuanzia leo ndugu Bernard Camillus Membe na ndugu Abdallah Maulid Diwani ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi, na taratibu nyingine za kuwapatia kadi zao za wanachama zitafanyika katika maeneo yao kama ambavyo katiba yetu imeelekeza. Ndugu zangu waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, mwisho tuwashukuru kwa namna ambavyo mmekuwa mkitoa ushirikiano kwa Chama cha Mapinduzi, lakini tuwashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja nyakati zote. Tuendelee kuwahimiza kwamba Chama cha Mapinduzi kina jukumu moja la msingi, kuhakikisha kwamba nchi hii inabaki kuwa salama, lakini nchi hii inaendelea kuwa na umoja na mshikamano kama ambavyo tuliahidi katika mkataba wetu na Watanzania 2025, 2020, 2025. Na tumshukuru Mungu, kazi hiyo ya kusimamia amani, umoja na mshikamano wa taifa inafanywa vizuri chini ya Jemedari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Kazi inakwenda vizuri. Kwa hiyo kwa niaba ya chama tumshukuru Mheshimiwa Rais Samia, lakini vile vile tumshukuru Mheshimiwa Rais Mwinyi kwa namna ambavyo na yeye anatekeleza vyema maelekezo na miongozo ya Chama cha Mapinduzi, hasa kupitia ilani ya chama ya 2025. Wote ni mashahidi, kule Zanzibar kuna kazi kubwa ambayo inafanyika ya kujenga Zanzibar ya uchumi wa buluu. Ni imani yetu kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan lakini na Dr. Hussein Mwinyi, kazi hii itakwenda vizuri na tutakwenda 2025 Chama cha Mapinduzi kikiwa na mafanikio makubwa. Nawashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu kibariki Chama cha Mapinduzi. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.